Vodacom, kazi ni kwako.
Nje kidogo ya Dar es Salaam ilifanyika baby shower kwa ajili ya mwigizaji Aunty Ezekiel. Marafiki zake wa karibu waliamua kumwandalia wakati ambapo Aunty Ezekiel akiwa anajiandaa kujifungua mtoto wake wa kwanza.
Kamati wanasababisha. Thank you. Thank you. Ati chupa hiyo, chupa hiyo. Wapi nyingine? Sasa ningeomba wale wenye champagne wote.
Hii sio mara ya kwanza kwa mwigizaji Aunty Ezekiel kupata ujauzito. Aliwahi pia kupata ujauzito lakini ukaharibika baada ya kipigo cha aliyekuwa boyfriend wake.
Nilipata ujauzito ikafika miezi 6 to 7, akanipiga ile mimba ikatoka bahati mbaya.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2008.
Umekuwa ukiexperience mara nyingi sana kupigwa na labda boyfriend wako au mpenzi wako?
Yes, sana. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwa huyo. Baada ya hapo sikuwa tena na mahusiano ambayo alikuwa na maukorofi. Alikuwa achagui, alafu alikuwa ni mtu kama labda ana jini kichwani. Yaani pamoja na kutochagua basi angekuwa hata anakupiga miguuni au kichwani, anapiga pale pale kwenye tumbo. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna time kama hayuko sawa. Kwa hiyo mpaka ilifikia hatua kwamba ikashindikana kabisa, ile mimba ikapata miscarriage.
Sijasahau kama kwenye hii baby shower mwigizaji Kajala naye alikuwepo pia. Alionekana mwenye furaha wakati wote na hata kudance alidance.
Naomba uingie kati. Naomba uingie kati Kajala. Huu wimbo wako jamani, zamu ya Kajala. Acheze asicheze? Haya, twende kati baby. Twende kati cha upole. Twende, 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 twende. Yaani wewe acha tu. Wape raha, wape raha mtoto wa Masanja.
Mwigizaji Kajala ni miongoni mwa marafiki walio kwenye listi ya marafiki wa Aunty Ezekiel. Na hata miezi miwili iliyopita Aunty Ezekiel kwenye exclusive interview na Ayo TV alisema katika kitu ambacho anatamani au angetamani kukiona kinatokea ni mwigizaji Kajala kupatana na Wema Sepetu. Ayo TV pamoja na MillardAyo.com zilipata nafasi ya kuongea kwenye exclusive interview na Aunty Ezekiel pamoja na Moses Iyobo. Wema Sepetu hakuhudhuria kwenye hii baby shower.
Nilimwalika, naona labda amekuwa busy, lakini I think kwa ubize wake labda ndo maana ameshindwa kufika. Nimejisikia mtu mwenye bahati, nimejisikia mtu ambaye napendwa na marafiki zangu ambao wamenizunguka, sababu sio rahisi, sio kila rafiki anaweza kufanyia kitu kama hicho. Tunaona watu wengi wana marafiki zao hawawezi kuwafanyia hivyo, na ni upendo yani, kwa sababu wametumia pesa zao, wametumia muda wao. Kikubwa zaidi ni muda kushinda hata pesa. Mtu anaweza akakupa pesa lakini muda wake, kama wanavyosema, kuja hadi huku, kushirikiana na wewe, kuenjoy na wewe, kufurahi na wewe katika tendo ambalo limetokea, hiyo inataka moyo. Kwa hiyo nimesikia raha sana na nawapenda sana. Mwanzo sikufikiria kufanya kitu kama hichi kwa sababu si unajua familia za Kiswahili zinakwambia oh, ukifanya inakuwa hivi, inakuwa hivi, sio vizuri mpaka ujifungue, sijui nini na nini. Lakini wao wenyewe waliamua tu siku hiyo kama 2 weeks ambazo zimepita, wakaniambia hapana, tufanye bwana hivi na hivi. Nikakaa nikafikiria, nikamwambia sawa, njooni tufanye, ndio tukafanya.
Mahusiano tunajua sehemu yoyote vile, hata kwenye daladala yanaanza mahusiano popote, yani mahusiano yapo popote. Na mimi na yeye tumeanza mahusiano tukiwa kwenye MTV. Ya, tulikutana huko na tukajuana huko na vitu vingine vikaanza huko. Tumekubaliana tu kuwa mimi baba na yeye atakuwa mama. Tuendeleze mwendelezo wa huyo anayekuja. Shaenda kwa bibi
Wapi hiyo ilikuwa?
Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Bibi akakupokeaje labda?
Ni bibi poa tu, hana matatizo na mtu, yani hakujali mimi nani nafanya nini, yani iko poa.
Okay, familia yao inakuchukulia poa kabisa. Na vipi nyumbani?
Yeah. Nyumbani kwetu mimi kwangu ndo hakuna tatizo kabisa.
Eh.
Hakuna, yani sikufanya nini, nilimwambia tu twende nyumbani, na nilipofika nyumbani katambulisha huyu ni fulani na ambaye ndo nipo naye sasa hivi, na kulikuwa hakuna tatizo, alimpokea tu vizuri.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo.
Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.